Habakuki mlango wa 3 kifungu cha kwanza hadi cha 3. Sala ya Nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zake nami naogopa. E Bwana, funua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka milima Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake. Na hili ndilo neno la Bwana.
Waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 6. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Na hili ndilo neno la Bwana.
Wewe Mungu uketie mahali pa juu, mahali pa siri, mahali palipoinuliwa, uzijuaye haja zetu tuombapo na udhaifu wetu, tunapenda kuketi miguuni pako majira haya, kunyenyekea kitini pako e Bwana. Tunatamani tunapofungua mioyo yetu kwako, usababishe tukaisikie sauti yako unaponena nasi. Tufundishe Bwana mchana huu leo na kutuelekeza jinsi inavyotupasa kuenenda na kusudi lako Bwana lipate kutimia. Umetuumba si kwa sababu nyingine, lakini umetuumba tukakuabudu. Hivyo tuko hapa, tuelekeze na utufundishe jinsi inavyotupasa kukuabudu kila wakati maishani mwetu. Neno hili litende kusudi ambayo kwalo umeliita. Nakushukuru e Bwana kwa kila nafsi iliyopo, ya kwamba utasema na kila roho iliyoko hapa, kusudi lako litimie na utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.
Amen.
So last week tulikuwa tunasema kuhusu kuinua ngazi za ibada, kuinua ngazi za ibada, na nikasema tutaendelea hii leo ili tuweze kuangalia ni jinsi gani tunavyopaswa ama ni nini kinachofanyika tunapomwinulia Mungu ngazi ya ibada, the ladder of worship. Na nilisema hapa worship imebeba vipengele vingi, imebeba sifa, imebeba neno, Imebeba maombi, imebeba kila ambacho nyimbo, kila kitu imebebwa na neno hili moja, worship. Si kama vile watu wengine wanasema nao ni praise and worship, eh? Na unajua tunaposema hata neno worship, hiyo praise iko pale within worship. Kwa hivyo worship ni kama umbrella ya hivi vipengele vipengele vyote watu wanasema, because you cannot praise God wakati moyo wako haujafunuliwa. So tunaposema what is worship, wanatheolojia wengine wanasema it is the outpouring of the human spirit in its approach to God. Yaani vile unapoupeana moyo wako unapomwendea Bwana. Hiyo ndio inaitwa nini? Ibada. Worship ni ibada. Unaupeanaje moyo wako kwa Mungu unapoingia katika ibada? Zaburi 46:10 inasemaje?
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Acheni mjue. Neno la Kiingereza linasema be still and know that I am God. I will be exalted in all what? Yes. Be still and know that I am God. Sijui kama katika maisha yako umefikia mahali ukapause. Yaani ukimbie hivi ufikie mahali ufanye nini? Pause. Upause kabisa na utulie. To be still ni kutulia, kunyamaza. Wengi wetu sahi hapa hapa tunapozungumza, wengi wetu tumechoka mioyo. Hapa kama ningepata nafasi tu Bwana afungue mioyo na tuone mioyo ya watu. Tumechoka. Tumechoka. Na watu waliochoka unawaona, hata ukiangalia kwa macho unawaona hao wamechoka. Ishara za kuchoka zinaonyesha tu watu wamechoka. Tumechoka kwa sababu ya changamoto za maisha. Tumechoka kwa sababu ya mapigo na vita. Tumechoka kwa sababu ya kupungukiwa. Nang'ang'ana, unajaribu left, right and center, lakini kila siku ukihesabu gharama hakuna. Tulikuwa tunazungumza na watu wengine nikasema unakimbia mbio, lakini mwisho wa siku ukiketi hivi unaanza kuhesabu the input and the output havifanani. Masaa uliyoyatumia ni mengi, nguvu ulizozitumia ni nyingi, lakini majibu yako wapi? Ikifika jioni, jamani. Lakini kukicha, kwa sababu huna lingine la kufanya, umbio warudi pale pale ulipokuwa jana. Watu wamechoka. Na ndio maana unaona hata katika taifa la Kenya watu hawaogopi polisi, hawaogopi risasi. Watu wamechoka. Hata kwa wengine kupigwa risasi kufa ni kupumzika. Watu wamechoka. People are tired. Watu wamechoka kunyanyaswa. Watu wamechoshwa na ahadi za uongo. Watu wamechoshwa na ugumu wa maisha. Watu wamechoshwa na kufanyishwa kazi na mabwenyenye na kupewa mshahara duni. In some other countries unaweza ukafanya kazi hata mara kazi tatu kwa siku na unapata mshahara mzuri. Aya, nenda kwa mshahara wako unapata. You've worked for more than 8 hours, ule mshahara unapata hakuna. And many of the people today are tired na wanatafuta njia za suluhu ya maisha yao. Changamoto inakuja mahali pale mtu huyu aliyechoka anaingia kanisani na anachokeshwa zaidi. And this is the reason why Today watu ni washirika wa makanisa zaidi ya matatu. Kuna mahali mshirika anakuja akuzwe kiroho chake, maana hapo ndipo anapopata nourishment ya roho yake. Akitoka anasikia moyo wake umefarijiwa, moyo wake umejengwa. Na kule kwengine anaenda chama, akifa azikwe. Halo. So kule kwa kanisa ingine anakoenda ambako ameandika membership, kule ni chama. Akifa mapadri waje waseme Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Anapata very decent burial. Halafu kanisa inamchangia pesa mzuri tu ya kumsaidia azike mtu wake ama ye mwenyewe azikwe. Hasi na kila kitu kanisa wanachanga. Hata si ajabu sadaka zao na mafungu yao ya 10 hawapeani pale, wanalipa ile ya chama. Maana unajua hapa hii free will membership card, usipoilipa kama you are not updated, kikuramba hakuna mtu anakushughulikia. Kwa hivyo kule ni chama, unahakikisha kwamba you are up to date. Lakini mimi nataka niangalie mtazamo wa Mungu tofauti kabisa. Nataka nikukumbushe kitu kimoja leo, ya kwamba as long as tunaishi hapa chini ya jua, maisha haitakuwa sawa kila siku. Hilo ukilifahamu litausaidia moyo wako, ya kwamba kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa, na kuna wakati wa kupungukiwa. Kuna wakati wa kuwa na vingi na kuna wakati wa kupungukiwa. Na ukumbuke kuna wakati wa kukosa kabisa, kuna wakati wa kushiba na wakati wa kulala njaa. Haya majira yapo. Kile ambacho kinahitajika sisi kukufahamu ni je, tunaishi katika majira gani ya maisha yetu ya wokovu? Maana hapa sote hapa kuna watu ambao sasa wako wilderness, hapa wako jangwani, wanachongwa chongwa na jangwa. Kuna watu wanaishi katika maisha ya jangwa. Hayo ni majira yako. Huwezi fanya majira yako yawe majira ya kila mtu, kiasi kwamba sema hamjui mimi, hamjui yale unayoyapitia. Unaoyapitia ni majira yako. Unataka kwamba wewe unapitia, kila mmoja apitie ya kwako. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Vita vyangu mimi siwezi sema kila mmoja apitie vya kwangu, ni vyangu na ni majira yangu, lazima nipambane nayo mpaka mtu afanye, Mungu afanye nini, anitoe pale. So everyone here ako na season yake, hata hivi sasa anapitia. Tambua unapita season gani, na kila season Mungu aliyoiweka ameiweka kwa kusudi lake. Unajua, nilisema hapa siku moja kwamba kuna vitu vingi sana tumeomba, lakini Mungu hajatupatia. Unajua ni kwa sababu gani? Anatuona sisi hatujakamilika kupewa hivyo tulivyo navyo, tunavyovitaka. So kuna vitu zingine unang'ang'ana nazo, Mungu niinue, Mungu nipandishe, Mungu niangalie. Sio kwamba ameondoa sura yake kwako, hapana. Anataka upambane na hiyo hali, atengeneze tabia zako. Kila kitu, kila majira, kila majira. Do you know the reason why Mungu aliacha shortcut? Akawatoa watu kwanza wakavuka bahari, kisha akawapeleka jangwa la Moabu, wakawa huko wakizunguka. How many years? 40 years. Na kulikuwa na shortcut sana ya kuingia Kanaan. Mbona hakuenda na hiyo? Alitaka kuwatest, kutest imani yao. Je, ni Mungu wanataka ama ni asali na maziwa walikuwa wanataka? Kwa hivyo hata sisi nasi tunapopitia ile tunayopitia, ni Mungu tunataka ama ni mikate, nyama na asali na maziwa tunatafuta? Kwa hivyo ni majira ambayo tunatengenezwa. Mungu anatutengeneza, maana anataka watu waliokamilika. Anataka watu ambao wakisema wanainua mikono hivi, wanainua mikono kumwabudu Mungu, mbingu inasikika na Mungu anashuka kufanya. Maana watu hawa wamechongwa chongwa, wamefanywa kuwa vyombo bora vya ibada mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna chombo ambacho kinaweza kuabudu Mungu pasipo kutengenezwa. Kwa hivyo kubali matengenezo hayo, tukakubali ukarabati ambao Mungu anafanya ndani yako. Maana sisi wote tuko garage hapa. Una kule garage si mekanika. Mtu anasema nimesomea mechanical. Si kila mtu amesoma mechanical umpelekee gari yako. Ni kweli mwingine ni mechanical lakini hahusiki na mambo ya engine. True or false? Hata ni wiring tu amefanya, but amefanya mechanical. Kuna mtu mwingine ni panel beater. Yeye akiona gari ambayo imeanguka na iko vibaya, imekaa hivi mapande mapande, anatazama akaipata, anaigonga, ainyoroshe. Unaona? Panel beater, lakini anakaanga wapi? So kuna washirika wengine tunahitaji kufanya hiyo panel beating, yani tuchapwe chapwe hivi ili tunyoroke namna hii, maana bado hatujakuwa na uhakika kwa kile tunachokitafuta mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu anapokupeleka garage, anakutwanga twanga kidogo, na panel beating hakuna kuhurumia. Kama gari yako inafanywa panel beating, usikae hapa. Utafikiri jamaa ile gari haitarudi, maana itapigwa manyundo, itafanywa kila aina. Na hivyo ndivyo Mungu anatufanya mara nyingine. Anaukosa fedha, unakosa kabisa, unakaa mahali ngumu, left right and center, hakuna chochote. Useme kama ni shetani amekuvamia. Mara nyingine mambo mengine yanaachiliwa na Mungu ili akutengeneze ukawe chombo safi mbele zake. So understand the season. Lakini tunapopita kati ya hizi season, la msingi ni kufahamu mahusiano yetu na Mungu hayapaswi kukoma. Wengine wanahitaji wiring hapa, yaani connection za masikio ya kawaida na masikio ya mbinguni yawe connected, wasikie. Mara nyingine ni watundu, hawasikii. So we are in a garage, tunatengenezwa Bwana. Unasikia mara nyingine unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Wewe unafikiria kufinyangwa? Unaona yule mwenye umewahi kukaa na mtu ambaye anatengeneza vyungu, anatengeneza shape, anakosa, anakavunja anakavunja, anarudi tena kutengeneza. Unaona ndio inaitwanga kufinyangwa. Kufinyangwa bwana, unakatwa katwa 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 kata ili unatoka ile shape. Sasa na this pot is good. Do you know the process? Halafu the funny thing, baada ya kwamba hiyo pot imetengenezwa, inafanywaje finally? Inachomwa. Wewe umewahi kuchomwa hiyo? Alafu unakuja nimepitia yale mapito ambayo nimepitia. Mapito gani? Hujaingizwa kwa choo, kwa oven bado ukachomwa bado. Maana ukichomwa ukitoka unakuwa ngumu. Unakuwa ngumu ndo hata maji ikimwaga ile chungu ina maintain, inaweza kuzuia. Sasa wewe umechomwa saa ngapi? Ngoja uchomwe. Ndio maji yakipiga pale chungu nasema hii maji ni tamu, imekuwa baridi hata ni kama imetoka kwa friji. Unajua hiyo uweza wa kuweka hiyo maji ikawe baridi, amepitia mambo mangapi? Hiyo chungu imepitia hatua ngapi? Alafu wewe unataka maisha ya ushindi, maisha ya upako, maisha ya kubarikiwa, maisha ya kupendwa, rahisi rahisi tu hivyo, pasipo kumruhusu Mungu afanye kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. So ibada na kuabudu ni wajibu wa kila anayeitwa mlokole, licha ya hali anazozipata yeye mwenyewe. Hatumwabudu Mungu kwa sababu tumebarikiwa. Hatumwabudu Mungu maana tuna mali. Hatumwabudu Mungu maana tumeponywa. Hatumwabudu Mungu maana tumekuwa huru sasa, hakuna attack, hakuna nini, hakuna nini. Yaani ukitaka hivi friji imejaa mpaka unachagua ni nini hapa leo nitacook. Eh? Leo mimi si chai rangi. Yaani uko tu pale unaangalia nini hapa nitakula. Bwana Yesu asifiwe. That is it. Hiyo si ibada bwana. Wale ambao wanamwabudu Mungu na Mungu anapendezwa nao ni watu ambao hata ni kugumu, hakunyeshi mvua, mambo yote imeenda silent, lakini mtu bado anasema wastahili Bwana, wastahili, Wastahili Bwana, wastahili kuabudu. Wakati uko chini kabisa, wakati kila kitu hakiendi, wakati unaugua huwezi, lakini moyo bado unasema wastahili Bwana kuabudiwa. Wakati kila mmoja ameachana na wewe, hauna rafiki karibu, wakati huo mlokole wa kweli anajulikana. Hatui waabuduji wa kweli wakati tuna mali. Tunapaswa kuwa waabudu wa kweli wakati hata mambo zote zimepotea. Yule jamaa aliyeimba "It is well with my soul, it is well, it is well with my soul." Na sisi tunaimbaimba tu, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida. Unajua aliyetunga huo wimbo alipitia mangapi? Poteza bibi, umepoteza watoto, umepoteza mali, kila kitu jamaa alipoteza, akabaki bila chochote. Anasema it is well with my soul. True worshipers, and these are the people God is seeking. Hawa ndio watu Mungu anatafuta, watu ambao hawatamwabudu Mungu kwa mali, watu ambao hawatamtumikia Mungu kwa mali, watu ambao hawatatumika, maana anajua mwisho wa mwezi nina cheki nitaandikiwa ya mshahara. Watu ambao wako tayari kuabudu Mungu na kutumikia Mungu pasipo kujali gharama wala majungu. These are the people God is seeking. The church today imekosa watu wa kuabudu. Watu hawaabudu Mungu sasa, watu wanaabudu kwa sababu kuna vitu wanapata. Ndiposa ukienda kwa makanisa mengine, uzee wa kanisa unafanya kupiganiwa, maana anajua hapo ndo atakapokuwa jungu na jungu la pesa. Tenda za kanisa za kujenga wanachukua hao hao tu hapo, maana wana mahardware, wazee wa kanisa wana mahardware, wazee wa kanisa wana company wameregister, wengine ni maengineer wako hapo, civil engineers wako hapo, wanakula pesa ya kanisa. Ndio maana hawatoki kwa kanisa, wanabaki tu hapo. Sio kama wanaabudu, lakini wanajua wakijiconnect pale, bwana, wanashiba, familia zao zinaendelea vizuri. Alafu anashika mtu mwingine ambaye amechanganyikiwa naye ni kiongozi wa kanisa, pengine ni askofu. Kila siku wako nyumbani kwa askofu, ama na masemo, baba askofu, tunaweza onana leo. And they are not meeting to discuss about ministry. They are meeting to discuss business. Bwana Yesu asifiwe. Wakionana na baba askofu na sisi wachungaji tulivyo na tabia za kishetani, mara nyingine ukikutana na mshirika, hata kama una elfu yako moja, ungenunua kikombe ya chai, umeanza kubana. Wachungaji tuache tabia. Jinunulieni chai yenu. Aliyesema kwamba nikipanda gari ninataka kwenda town, sote ni waabiri, si ndio? Kwa nini mimi nisitoe shilingi 100 nikamwambia kondakta kata watu wawili? Lakini wachungaji wa leo hata anajifanya ni simu anaangalia, ili anaepuka kulipa fare. And that is the beginning of corruption. So tunapozungumza habari ya corruption in the nation, let us also consider the corruption within the body of Christ. Why are we not talking about the corruption in the church? Let us consider the corruption within the church. Clergy are corrupt. Clergy are ignorant. Clergy are immoral. Clergy are living life that is not pleasing before God. And then tomorrow you are standing before men and women of God saying, and the peace of God that surpasses all understanding, and you are declaring benediction before people. Nonsense. This is what made Martin Luther King Jr. akaanza Reformation. I think we still need the Reformation movement leo hii, kwa sababu tabia za wachungaji wa kale, tabia za maaskofu wa kale ndiyo tabia ziko hata hivi leo katika kanisa la Mungu. Wachungaji wameacha kazi zao, wachungaji wameacha kuchunga kondoo, kuwafundisha watu. Neno la Mungu linasema hivi ya kwamba Tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo, si ndio hapo? Na kuwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, kisha na kuwafundisha wayafuate yale yote ambayo Kristo amewaagiza. Leo hii watu wanafundishwa nini kanisani? Wanafundishwa juu ya madhabahu ya familia. Maana mchungaji akitaja madhabahu ya familia anajua kuna sadaka ya kuvunja madhabahu atapata. Siku hizi ni traditions of men that are taught in the church. Oh, in our church, this is what we believe in. We are not talking about the Bible, we talk about the traditions. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta watu watakaomwabudu, watakaoinua ngazi ya ibada ili dunia na mbingu ziwe connected, ishara na maajabu zifanyike. Leo hii watu wanafeki miujiza kwa sababu gani? We are not bringing down the glory of God. We are not. Sasa unakuta ni stage managed miracles that are not lasting. Unakuta leo mtu ametembea, kesho amerudi kwa wheelchair. Unakuta leo mtu ametangazwa amepona, kesho amerudi mgonjwa. Why? Kwa nini hizi miujiza hazidumu makanisani? Kwa sababu hakuna watu wanaoabudu. Laiti tungekuwa watu wa kuabudu na mbingu na dunia viconnect, kwa sababu kuna ladha iliyoinuliwa, malaika wanapanda na kushuka kutuhudumia sisi tulio walokole. Nakwambia viwete wangetembea hata hivi leo, vipofu wangefunguliwa hata hivi leo, wale waaminio, watu na miujiza ingetendeka. Maana kuna watu ambao wameamua kujiharibu, wameamua kujichafua na wameamua kumwabudu Mungu peke yake, wamejichafua na Mungu. Kujichafua kiasi kwamba wameogelea ndani ya Roho Mtakatifu mpaka wakiyazungumza wanayazungumza ya mbinguni. Heaven and earth are supposed to be communicating. Ni nani anayeleta mbingu hapa chini ya jua? Ni mimi na wewe, wakati tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. There must be connection in between heaven and earth. And the people appointed now to bring that glory in worship, it's you and me. We are the carriers of the presence of God. Tunapotembea hivi, tuwe tunaubeba utukufu wa Mungu. Imagine, tukija hapa kanisani sisi wote tumekusanyika hapa. We are not so many here. Lakini I'm looking at a time where sisi wote tumebeba utukufu wa Mungu. Tukija hapa ni moto unawaka Bwana. Mioyo yetu imejawa moto, imewashwa moto wa imani. Tuna moto wa imani. Tunatamani tunafika saa ngapi kanisani tukamwabudu Mungu wetu. Maana tumewashwa moto wa imani. Unafikiria hapa tungekuja hapa tukasema anga imefungwa. Nani atafunga anga mahali kuna watu wanaabudu? Inawezekana? Wanafunga anga maana wanaoabudu wanacheza. Bwana Yesu asifiwe. The moment tunapojua nafasi tuliyopewa sisi, my friend, usimwabudu Mungu maana unataka kupata vitu. Abudu maana ni kazi yako. Abudu maana ni baba yako. Abudu akitaka kukuponya akuponye. Akitaka kubariki akubariki. Akitaka kuinua akuinue. Lakini jukumu lako wewe kama mlokole ni kujua ninapaswa kuwa magotini, ninapaswa kuwa mbele za Mungu kila wakati. Mengine sijui. Mfalme Zedekia aliimba wimbo, ninapenda sana huo wimbo. Anasema tumekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukwa. Sasa kuna sehemu ya pili anasema tukasahau nafsi zetu tukakuwaze wewe tu. Yani ufikie mahali you forget about yourself. Unajua hapo ni watu ambao wamekuwa soaked into the faith of Christ, that hakuna kitu ambacho kinawatingisha tingisha. Si njaa, si umaskini, hawa watu hawatingisiki. Maana wamesoak maisha yao, wamesoak imani yao ndani ya Yesu, yani wamezama ndani. Na kama kuna kitu chengine wanafikiria ni kumwabudu Mungu peke yake. Wakati kanisa linafikia mahali hapo, miracles will happen. Blessings will follow us. Breakthroughs will happen because we have chosen to worship no one but God. So we are struggling. Nasema tunataka financial breakthrough. My friend, if you want financial breakthrough, just worship the Lord.
Mimi sometimes ninamshuhudia Mungu kwa sababu amenisaidia. Kuna wakati sina na naitwa sina. Kule kwetu Giriama ungeitwa unaitwa bikihuhu, maana hauna kitu, hauna kabisa. Lakini kwa sababu umeamua Bwana kujiharibu na umeamua kujitolea, I'm not worried. Mimi kama kuna kitu Mungu amenisaidia kutoa, mimi I'm not worried about tomorrow. I'm not worried about tomorrow. Kila siku na kila saa uaminifu wake unadumu Bwana. Wacha ni wa kila siku na kila saa uaminifu Bwana. Huo uaminifu wake Bwana mimi nimeuona Bwana. Unafikianga mahali unakosa kabisa, mifuko inaleanga kengele, hakuna kitu. Unaelewa? Na kama kuna kitu mbaya ni mwanaume kukosa pesa. Mwanaume kukosa pesa anaitwa jina jingine ambalo sitalitaja. Mbaya kabisa. Lakini wakati umekosa pesa na moyo wake umekuwa aligned kwa Mungu, kuna njia. God is a way maker. Yeye anafanyanga njia mahali hakuna njia. Lakini nilisema siku moja na nitarudia tena, jiandae kwa muujiza. Amen. Jiandae, weka mazingira yanayostahili kwa muujiza wako kufanya nini? Kuja. Lakini ondoa hofu. Anybody ambaye ako ndani ya Kristo amekuwa target ya adui. Unaelewa? Kwamba ni wewe na mimi tutafute sasa, how do we safeguard our territory? Na tunawezaje kuiweka maisha yetu yakawa salama? Kupitia kwa ibada. Kupitia kwa ibada. Maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Kimbilio na nguvu Bwana. Mimi namjua Mungu wa NGUMBAO, namjua. Kwani nitasema kila siku na ijulikane kwamba huko Mungu wa Eliya? Hapana. Sasa mimi sitaki Mungu wa Eliya tena, simtaki. Nataka Mungu wa NGUMBAO ajulikane kwamba yupo, anaweza kufanya yasiyowezekana. Anaweza. Anaweza. Lakini nani kwa huyo Mungu naye mwabudu kujulikana? Lazima nijichafue. Lazima nikajikatae. Lazima nikautese mwili. Lazima nikakubali kuwekwa garaji na kuchongwa chongwa na kutengenezwa, kufanywa panel beating, pigwa kiuno, pigwa kama alivyopigwa Yakobo mpaka akateguka. Unajua alikuwa anafanya panel beating, anatolewa kiburi, anatolewa madharau, anatolewa chuki, anatolewa hasira, akatengenezwa, ndiposa akabadilishwa akawa Israeli. Alafu anasema sitoki hapa usiponibariki. Wewe unafikiria Jacob alibarikiwa hivi hivi? Alivunjwa kiuno Bwana mpaka akiwa anatembea ana limpu limpu, anasema nimekutana na Mungu. Yaani ametengenezwa, ndio Mungu akasema sasa hautakuwa tena Yakobo, utaitwa Israeli, wewe umebarikiwa. So tengenezwa Bwana, kubali shule yake. Kuna shule Mungu anakuweka, kubali shule hiyo. Lakini katika haya, inua ngazi ya ibada. Unapofanyika hayo, inua ngazi ya ibada. Kubali kumwabudu Mungu. Acha kulialia Bwana. Raise up your head. Kifua mbele, vitu vyote acha nyuma. Tembea kwa ujasiri, maana Mungu wetu anaweza. Na tuamue kumwabudu Mungu wakati wote. Wakati wote. Wakati wote tuamue kumwabudu Mungu. Tuache kuwa part-time worshipers. The moment we choose to worship God, the moment tutakubali tu kuabudu Mungu peke yake bila mambo mengine, hakika tutabarikiwa sana sisi. Forget about tomorrow. Tomorrow takes care of itself. Tomorrow will take care of itself. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini amua kumwabudu Mungu, wacha kulia. Shida za kwako kila moja na za kwake hapa.
Hapa kila mmoja ana shida zake hapa. Hutashinda ukinarrate problem za wako za kwako. Pambana kwa ujasiri, ukijua yule Mungu aliyeokoa Eliya anaweza kukuokoa hata wewe. Tujifunze to be positive. Positive confession. Hakuna mtu ambaye hatapungukiwa, hakuna mtu ambaye hataugua, hakuna mtu ambaye hatakuwa na shida, lakini what you speak will determine the results. Let the poor say that I'm rich. Unajua kule mbinguni discipline inahitajika. And if you are not disciplined here, we are not worthy the blessings of heaven. Hiyo haiwezekani. Na mimi nataka nikwambie tu ukweli. Kama hatutaweza kuwa na discipline, hatutaweza kupata baraka za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The ladder of worship lazima iwe ni ya generation. Generational moment of connection. Hakuna vile baba na maabudu Mungu katika hali ya usawa, halafu watoto wakae wakorofi. Haiwezekani bwana. Maana it's a generational moment of correction. Ephesians 1:3 inazungumza habari ya spiritual blessings in heavenly places, where the Lord says we have all spiritual blessings in heavenly places. Yaani tuko na hazina baraka za kiroho wapi? Mbinguni. Hizi blessings za kiroho utazipataje? Ni kwa kulala na kulia? Hata mtu unaimba siri ya machozi haya, machozi mengine unalia maana umvivu. Umvivu. Mama, wacha uvivu. Wenzako wanachakarika hata kutengeneza viazi, kupika viazi karai, wanaweka mahali wakiuza. Wewe walala asubuhi, mchana, jioni, na huna mume ambaye anakusaidia. Halafu unasema maisha ya single parent. Single parent si ugonjwa. Kwani nataka kuniambia katika Biblia hakukuwa na single parents? They were single parents. It's a mentality. Ndivyo vimama ambavyo havitaki kufanya kazi na mikono yao, wanasema ni single parent, ndio vinanyakua mabwana za watu. Kwa single parent haujakatwa mkono, uko na akili na miguu na macho, unaweza kuchakarika ukajisaidia, una uwezo uliopewa na Mungu. We become victim of circumstances wakati tumefika desperation level ya maisha. When we despair, now the other person outside there takes advantage. So fanya kazi mama. Kama una watoto wako, fanya kazi, lea watoto wako. Ukikosa, lala njaa na watoto wako. Kama umekosa jirani na kukusaidia, lala njaa. Mzigo ni wako wako huo. Ukiamini Mungu kwamba siku moja atafungua njia. Let us not be desperate. So watu wasikuweke chehuchehu, wakuweke juu juu. Haleluya. Wakuweke roho yako iko juu juu. Kwa sababu gani? Una Mungu mkubwa Bwana. Mungu wetu ni mkubwa. Andaa mazingira ya baraka zako kupitia kwa ibada. Andaa hayo mazingira. When we ascend into heaven, the atmosphere here on earth changes. Wakati tunapanda katika ibada, anga inabadilika. Wewe hautakuwa na kazi ya kusema badilisha, takasa, takasa, takasa. Wewe abudu tu, Mungu anatakasa, maana hewa inabadilika. The atmosphere changes by itself because there is a person worshiping the Lord. Your responsibility is to call upon heaven. Call upon heaven. Tunapoabudu, the atmosphere changes. A gate opens. Revelation zinaanza kufanyika. Ndiposa unaabudu, unafikia mahali Mungu anaanza kukuonyesha mambo. Umefikia kiwango ambacho Mungu anataka kuzungumza na wewe at a personal level. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hii kitu inapendeza. As Jesus ascended, he gave gifts to mankind. He gave us gifts, and those gifts were to be passed on from generation to generation. Nataka niseme hivi ninapotamatisha.
If we are decided even today, we too can ascend. Pia sisi tunaweza kupanda Bwana. Panda, panda katika anga za roho. Unaweza kupenya na mbingu ikafunguka. Unaona jamaa alisema, I can see heaven open and the Son of God seated at the right hand of the Father. Ni nani alikuwa anasema hivyo? Stephen. Stephen, unajua alikuwa anafanywa nini? Anatwangwa bwana. Imagine ni mawe, masi, kichwa mto. Huku mtu anakuja na gongo, lakini anasema ninaona mbingu imefunguka na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Hakuyasikiza maumivu, hakusikiza mapigo, alikuwa na divine connection, yani moyo umeconnect na mbingu. Lakini sisi mara nyingi tunafanya nini? Sikiza shida zetu. Na kuna watu wengine shida by the way zinakaanga psychological. Ni wangapi wameanza kufunga kuku kwa muda mrefu? Wakati wa kupanda kule kwetu, unajua kuku tulikuwa tunatumia ile free range system. Free range system ni kwamba kuku wanaachwa wanaenda wanajitafutia food. Alafu wanarudi wakati wakitaka. Wale watakao rudi salama sawa, wakirudi wamepungua ni wale Mungu alisema hawavuni na hawakusanyi. Kwa hivyo kuna watu wamekula, ni haki yao. Lakini kuku wakati jirani amepanda mahindi, tunalazimishwa kuwafunga. Kama hatuna banda la kuku tunawafunga wale kuku. Ikifika jioni ukimfungua yule kuku, huwa anakaa namna gani? Amekaa amezubaa, si ndio? Amezubaa kwa sababu katika akili yake ye bado ni mtumwa pale, ako pale. Na si ajabu kuna wengine hapa ni sasa tuna kuku wa namna hiyo. Kuna muujiza tayari Mungu ashaufanya, lakini kwa sababu bado unafikiria yale ya jana. Kuna muujiza Mungu alikuokoa kitambo, kuna vifungo Mungu alifungua kitambo, lakini kwa sababu unafikiria mahali umetoka, mateso uliyoteswa, bado umekuwa mtumwa. Hebu inua mguu uende bwana, inua mguu uende. Kale ka kuku kuondoka lazima ukapush, unakapiganga push, ndio kanaenda bwana, maana kamezoea kifungo, na kuna watu wengine wamezoea kifungo. So kuna haja ya wokovu wa akili. Akili zetu na nia zetu zibadilishwe. Maana si ajabu ukombozi tuliupata kitambo, lakini bado in our minds kuna negative attitudes ambazo zimekuwa recorded na zinatufanya tuishi katika utumwa. Tembea ukikiri kwamba I am free, because the Bible inasema anayewekwa huru anakuwa huru kweli kweli. Uhuru mwingine unaupata mwenyewe bwana, si kwa kuombewa hapa. Kila siku wewe huoni shida kuombea kila siku ni petu. Na kila siku kwa kalamu kwa ni ndi unagonga. Hiyo kitu haikuchokeshi. Hii ndio kama wachungaji sasa wanatembea na vitambara vikubwa vikubwa. Sasa nakuta mchungaji analihandika chifu kama towel. Watu wamemaliza sasa amekuja, kujeni hapa. Watu wamekuja. Kwani ni hizi unafukuza ama ni nini? Na watu wote wanafanya nini? Let me tell you. Hakuna mahali Yesu aliangushanga watu. Walioanguka walianguka na mapepo. Unakumbuka yule aliyekuwa na mapepo mpaka akatoa somo, mko ngapi? Tuko Legion. Huyo ndiye alianguka na akasema usituangamize, tupeleke kwa nguruwe. Wakasukuma wakaenda huko. Wenye mapepo ndo wanaangukanga. You can tell me almost half of the church wamepagawa. Two things can happen. Kama Roho wa Mungu amekuvaa na amekuvaa nguvu umeshinda kuzidhibiti, you can stagger and fall because the Holy Spirit comes. Kila mmoja ana experience yake ya Roho Mtakatifu. Vile anavyokukujia sivyo atakavyokujia mwingine. Unaweza, lakini mimi siamini habari ya vitambara na kupulizwa kana kwamba tunafukuza mainzi. There are some things that are very cultic na zinafanywa na nguvu zingine tofauti. Mimi ni mtu ambaye ninaamini tukiita nguvu za Mungu zinaweza kushuka, sawa? Na anaweza kushuka na akajaza watu kabla wafu. Bwana Yesu asifiwe. Abudu Mungu maana ni kazi yako. Abudu Mungu Bwana. Haleluya. Kila mmoja asahau mahali ametoka. Sahau maadui wanaokupiga vita. Angazia ukuu wa Mungu. Hebu focus.
Maana saa hii mahali tunaenda tutaacha kuabudu Mungu tuabudu shetani. Tunaabudu shetani kwa sababu gani? Kila siku na ashindwe, ashindwe. Si kila paka analia usiku ni jini. Ndio maana Mnisha akasema paka kulia usiku ni kawaida, wengi hutimua mbio eti wamerogwa. Eh? Hapa mjini kama una roho hiyo ya kurogwa utakimbia kila nyumba, maana kila nyumba ina vituko. Abudu Mungu Bwana. Nyumba si ya kwako. Nyumba ambayo iko salama ni ile uliyojenga mwenyewe. Na tena hiyo kuna mtu ambaye hakupendi hapo nje anaweza amua akapita akabwaga kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sahau nafsi yako. Sahau, wacha nisahau maumivu yangu. Nisahau mashaka niliyo nayo. Nisahau tabu ya pesa. Nisahau dhihaka. Nisahau yale ambayo nayahisi ndani yangu. Na niamue tu kumwabudu Mungu. Mpe Mungu utukufu maana yeye ni Bwana. Let me tell you, tutapiganiwa sisi mpaka tutashangaa. Tutapiganiwa maana vita ni vya Bwana. Mungu ndiye anapigana vita vyetu. Lakini wewe nafasi yako ni ipi? Ascend. Just ascend in prayer. Ascend in heaven with worshiping God. Do you know, ukiwa pale nyumbani kwako, wakati you are down, just put worship music. Start worshiping with the person singing. And you start feeling the presence of God in that room. Inaanza kuondoka.
Mwenyezi Mungu atende kadri ya wingi wa utajiri wake, awajaze neema, awape nguvu, awathibitishe, awafanye kuwa vyombo vya ibada katika maisha yenu kila wakati na kila dakika, wakati unaopendeza na wakati usiopendeza. Mioyo yetu ikajawe na sifa na tukaendelee kumpazia Mungu sifa na shukrani siku zote maishani mwetu. Neno lako hili, e Baba, tunakuomba likawe kumbukumbu siku zote za maisha yetu. E Bwana, waimarishe watumishi wako hawa, wathibitishe katika ibada, wakakupende kila mmoja nafsini mwake, akakuimbie sifa na kukuabudu wakati wana wingi, wakati wamepungukiwa, wakati wa kukosa na wakati wa kupata, wakati wana upweke na hata wakati wamekumbatiwa. Sababisha kwamba ibada itatiririka katika vilindi vya mioyo yetu, tukuabudu wewe Mungu uliye wa kweli. Hivyo Baba, tunautamani ushirika wako, ushirika wa Roho wako Mtakatifu uende pamoja nasi. Libarikiwe lihimidiwe jina lako, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi tumeomba na kusadiki. Amen.
Baba, kweli nimekosa, moyo wangu ni dhaifu, dhambi ni nyingi kabisa, nipate wapi wokovu? Yesu kijitoni pako.